Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Ramadhani Ahmed Mkule.
Umesikiza hotuba leo kutoka kwa Imam Kharib?
Nimesikiza hotuba kusema ukweli, na mimi katika mawazo yangu, yani kama alifanana, nasema alhamdulillahi rabbil alamin, na mimi niliwaza katika hotuba ile kwamba kama mimi nilivyowaza, na kumbe yule imamu na yeye aliwaza hivyo hivyo kama na mimi niliwaza leo, kama kuna uwezekano azungumzie kuhusiana na mambo ya kidunia na kuzungumzia kesho mambo ya ahera na umuhimu wa hapa duniani, ili tutende matendo mema, ili tuende kukaa kwenye makazi mema huku peponi. Basi na mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amejalia mawazo yetu akafanana, basi likawa hili jambo limekwenda uzuri kabisa.
Maandalizi gani ambayo umejiandaa sasa kwenda akhera kesho?
Kwa baraka kusema ukweli ni matendo mema, kutoa sadaka, kutenda matendo mema, kuongoza familia yako kwa uzuri. Maana yake kama Mwenyezi Mungu alivyosema, mke na watoto kusema ukweli ni muflisi, wanaweza kukufilisi yale matendo yako mema. Basi ndio tuwaongoze familia yetu na tuongoze watoto wetu kwa matendo mema, ili mradi isitukute kama ile ambayo amesema muflisi kesho amri kiyama, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu alivyoeleza.
Unatoa ushauri gani sasa kwa vijana ambao wafuate mambo ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza vijana tunawashauri kusema kweli, dini ukiweka moyoni zaidi unapata baraka na Mwenyezi Mungu anakuongoza. Kwanza unapata riziki yako ya kihalali na unapata riziki ya kihalali leo hapa duniani na ile itakufaa kesho hata aya. Na vijana kusema kweli wajitume zaidi ku nafsi zao, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza nafsi maasi akatuumba, katuumbia roho alafu akatuumba na nafsi. Nafsi imekuwa kama mtihani kwetu sisi wanadamu, na nafsi kuwa mtihani kwetu ndio inabidi tupambane nayo. Hata kwenye sunna zile, kama anabahatika baadia na kablia, aeleze mtu Mwenyezi Mungu niongoze niishinde nafsi yangu hapa duniani, niishinde nafsi yangu hapa duniani.
Kuna swali gani ambayo utamani kumuuliza sasa Imam Kharib kulingana na hotuba ya leo?
Yani kama tapata nafasi ya kumuuliza imamu kwamba kusema ukweli ameelekeza vizuri hotuba yake, tena vizuri kabisa, vizuri kabisa. Watu wanajisahau kuwa hapa duniani tunapita, anajisahau kweli kweli, na watu wanavyoona wanafariki kama alivyosema, watu wanakuwa na maswali, dunia itakwisha kweli? Lakini Qur'ani tukufu ilishamaliza kila jambo, mwalimu wao, kila jambo limaliza, kila jambo kabisa.
Basi mnashukuru sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.